Nani nani na nani anasumbua jiji? Icon TV yao, Icon TV yao, Icon TV yao. Eh bwana, ndio habari ya mjini. Icon TV ndio habari ya mjini, usikose mtu wangu.
Ofisi yetu ya taasisi na kuzuia rushwa mkoani Mwanza. Leo tuna jambo moja tu la kushare na jamii ya Watanzania. Tarehe 31 mwezi wa kwanza tuliwashikilia maafisa wawili, mmoja wa jiji la halmashauri ya jiji mkoani Mwanza na mwingine anatoka katika halmashauri ya manispaa Ilemela. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza imewakamata Bwana Mugusi Richard Isaya mwenye umri wa miaka 59 ambaye ni afisa elimu kilimo na mazingira. Huyu yuko katika halmashauri ya jiji la Mwanza, na Jafet Mwikwabe Buchwa, huyu ana umri wa miaka 58 na ni afisa elimu taaluma manispaa ya Ilemela, kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 1. Watuhumiwa hao wameomba rushwa ya shilingi milioni 1 kutoka kwa Bi Robi Kegero ili waweze kumsaidia mwanaye kupata nafasi ya shule ya bweni. Huyu kijana alipangwa katika shule za kutwa. Kwa hiyo wakaona wachukue milioni 1 kutoka kwake ili wamtafutie shule ya bweni. Hili ni kosa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Bwana Mugusi alipokea pesa hizo kutoka kwa Bi Rosemary Makenke. Huyu ana umri wa miaka 57, ni afisa utamaduni manispaa ya Ilemela, ambaye fedha zilitumwa hela yake kidogo alionayo, lakini angalau basi wangechukua wakamtendea haki. Wamemuingiza hasara kubwa kweli kweli. Nitoe tu wito, wana media, mmekuwa msaada kuelimisha umma. Tuendelee kuwaomba Watanzania wasikubali kuingia katika vitendo hivi vya rushwa, wapate haki pasipo kuinunua, sababu hakuna sehemu uhamishi unatolewa hela, hakuna sehemu hiyo. Lakini pia watumishi watende kazi kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Kwa haya ndio nitakatushare. Karibuni sana.
Kama uhusiki wewe, unadhani nani anahusika na hili mpaka kufikia kutajwa wewe?
Hili swala likoje mpaka umeingizwa kwenye bumbo?
Imekuwaje ukatajwa wewe? Imekuwaje ukatajwa wewe na si mwingine? Mtuhumiwa mtu ambaye amewafikisha katika vyombo vya sheria pengine kutoa malalamiko haya, mnamtambua?
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.